Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika tanbihi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani katika idhaa ya Horizon TV. Katika tanbihi yetu ya leo tunaendelea kukumbushana juu ya fadhila za siku 10 za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa huu usiku ambao umeitwa usiku wa cheo, Laylatul Qadr, na vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa faida kubwa sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na hasa huu usiku mmoja ambapo tunaambiwa huu usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000 ambao ni zaidi ya miaka 83. Tunajua kuwa ibada utakayofanya katika siku hii utapata thawabu za mtu mwenye kufanya ibada ya miaka 83 na miezi 4. Na tukiangalia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa dua, ni wakati wa kufanya dua. Ukiangalia hata ndani ya Qur'ani katika Suratul Baqara, mwisho wa aya za saum kuna aya ambayo inatukumbusha wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Mwenyezi Mungu anatuambia pindi watakapokuuliza waja wangu kunihusu mimi, waambie mimi niko karibu sana, ninawajibu wale wenye kuniomba, wakiomba dua zao nitawajibu. Tulitangulia kusema kuwa dua ya mwenye kufunga hairudi. Mwenyezi Mungu amesema ni mustajaba, inna lisaimi da'watun mustajaba inda fitrihim, au kama qala alayhi salatu wasalam, mwenye kufunga ana dua ambayo ni makubula. Katika usiku wa Laylatul Qadr pia watu wanafanya bidii kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu fikiria dua ambayo unaiomba usiku ambao ni bora kuliko miaka 83 na miezi 4. Siku moja Aisha radhiallahu anha, baada ya kufahamu uzito wa hii siku na faida kubwa inayopatikana katika huu siku, akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni muombe Mwenyezi Mungu kitu gani katika usiku huu? Na bila shaka kila mmoja wetu unapanga ni dua ipi ambayo unataka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua zilizo nzuri, maneno ambayo tunaita jawamiul kalima, maneno ambayo ni machache lakini yanakusanya mambo mengi, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu moja katika sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa alipewa jawamiul kalim, kuwa anaweza kukusanya mambo mengi katika maneno machache. Akamwambia Aisha radhiallahu anha, ya Aisha, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma, ewe Mola wangu, innaka afuwun, hakika wewe ni mwingi wa msamaha. Katika sifa zako ya Allah ni kuwa wewe ni mwingi wa msamaha. Tuhibbul afwa, unapenda kuwasamehe na kuwafutia watu madhambi. Fa'fu anni, nisamehe. Hebu niambie, ukishapata msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nini kingine ambacho utapata? Kwa sababu tunaambiwa hata mambo mengi, neema nyingi na mitihani, neema nyingi ambazo tunazikosa ni kwa sababu ya madhambi. Mitihani mingi ambayo tunapata ni kwa sababu ya madhambi. Na ndio kwa sababu ndani ya Qur'ani tunaambiwa watu walipokosa mvua waliambiwa faqultu astaghfiru rabbakum, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unaambiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wa Laylatul Qadr, kwa mujibu wa nasiha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyempa Aisha, omba dua hii, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mola wangu wewe ni mwingi wa msamaha na unapenda kusamehe na kuwafutia watu madhambi, basi naomba na mimi unifutie madhambi yangu. Ndugu yangu Muislamu, tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa katika usiku huu wa Laylatul Qadr atujalie ni miongoni mwa mwenye kutakabaliwa dua zetu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, tuwe ni wenye kufaulu kuingia peponi na pia kuepushwa na adhabu ya motoni. Ndugu yangu msikilizaji, ndugu yangu mtazamaji, hii ndio tanbihi yetu siku ya leo. Assalamu alaikum warahmatullahi.